Habari ya muda, natumai hujambo na unaendelea vema. Karibu tuungane nami sambamba katika kitu ambacho nimeona ni muhimu sana leo, tujulishane hapa na tuambiane ukweli, ila mtanisamehe kwa sababu nitasema ukweli na sitopepesa macho, na wakati mwingine ili tuweze kupona lazima tuambiane ukweli. Twende mbele turudi nyuma, lakini ni wazi na ni dhahiri kwamba ni lazima ifike mahala wasanii wetu tuwape heshima wanayostahili. Ni lazima ifike mahali ambapo wasanii wetu wanatakiwa kupewa heshima ile ambayo wanastahili. Kwa mfano juzi hapa Diamond Platnumz ameburuza wasanii kibao wakubwa Giants, akina Burna Boy, akina Davido, na ameondoka na tuzo ya MTV EMA. Bonge moja la tuzo, bonge moja la heshima, lakini pia alistahili pongezi na kuungwa mkono karibia na Watanzania wote. Lakini bado kuna watu walibeza. Vivyo hivyo kwa msanii ambaye ni mdogo wake Harmonize, naye ameondoka na tuzo ya msanii bora kwa ukanda wa Afrika na amewapiga chini mastaa kibao. Kwanza kabisa ni huyo huyo Burna Boy ambaye kwa sasa ni wazi huwezi kupinga, anajulikana kama ndo giant wa muziki kwa Afrika. Kwanza Baraza la Sanaa nawapongeza sana kwa sababu BASATA wanajitahidi sana, wamemposti Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize mwenyewe amempongeza kwamba Baraza la Sanaa la Taifa linampongeza msanii nguli Harmonize kwa kushinda tuzo tatu ikiwemo ya msanii bora wa mwaka 2023 katika tuzo za African Entertainment Awards USA huko Marekani, na maana ambako zilitolewa New York, Marekani. BASATA nawapongeza sana katika hili. Kwa sababu gani? Kitu kingine ambacho watu walikuwa wakifahamu, hebu ngoja nikuletee karibu baadhi ya watu ambao walikuwa wanashindania hiyo tuzo ya Harmonize, kama ilivyokuwa pia kwa Diamond Platnumz alivyokuwa anashindana na watu hawa hawa. So ifike mahala guys, tuwape heshima ambayo wanastahili wasanii wetu, lakini pia tuwatie moyo kutokana na hiki wanachokifanya, kwa sababu si wote wanaweza wakafanya hiki kwa consistency kubwa kama ambayo wao wamekuwa wakiifanya. Kwa mfano kipengele ambacho walikuwa wanawania hawa ilikuwa ni, tukirudi kwa mfano kwa Harmonize sasa, ilikuwa ni Artist of the Year. Namba moja alikuwepo ni Burna Boy, alikuwepo Davido, alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Libianca, alikuwepo Tiwa Savage. Najua mnawafahamu wote hawa. Burna Boy Nigeria, Davido Nigeria, Diamond Platnumz Tanzania, Libianca tunafahamu Cameroon kule, Tiwa Savage Nigeria anajulikana vizuri, Yemi Alade Nigeria anajulikana vizuri, Ayra Starr Nigeria, Asake Nigeria, alafu kuna Marwa Loud, kuna Kizz Daniel, wote hao Nigeria. Lakini kulikuwa na Harmonize ambaye ni Tanzania, kuna Rema, kuna Wizkid, kuna Adekunle Gold, lakini pia kuna Tyler ICU wa South Africa. So utakuja kugundua ni wasanii wengi wakubwa wenye majina makubwa na ambao kwa namna moja ama nyingine wana heshima kubwa sana katika bara hili la Afrika. Lakini mwisho wa siku kijana kutoka Chitohori, Harmonize akawaburuza na yeye akaibuka kuwa mshindi. So Harmonize ndiye msanii bora wa mwaka 2023 akimkalisha Burna Boy, Rema na Asake. Wote hawajanusa katika hili. Lakini bado Tanzania tuna take it easy na hatuoni kama ni anastahili heshima, anastahili pongezi na mambo kadha wa kadha. Nimeona comments zenu na nimeona comments za kejeli, na hizi hizi ndizo hizo hizo ambazo zilijitokeza pia kipindi ambacho Diamond Platnumz anastahili ama anatakiwa kupongezwa, kupewa nguvu zaidi ili aweze kusonga mbele na kutuletea tuzo zingine nyingi zinazohitaji heshima, lakini pia zinazowakilisha vizuri Tanzania. Ndo kwanza tunawavunja moyo. Chonde chonde chonde, haijalishi una chuki kiasi gani na msanii, lakini hakuna kitu kibaya kama kufifisha ama kama kudharau effort yake ama ile nguvu yake ya upambanaji, kwa sababu unaweza ukachukulia kitu ni simple, lakini kufika hatua ambazo wanazifika si ndogo hata kidogo, kwa sababu hawa wanamtegemea zaidi shabiki, lakini pia wanamtegemea zaidi mdau wa muziki ili waweze kufika mbali, lakini pia ili waweze kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi. Binafsi ninachokifahamu ni kwamba Harmonize isingekuwa ni maneno ama isingekuwa ni mashabiki, basi hata yeye mwenyewe asingekuwa pale alipo. Lakini vivyo hivyo Harmonize isingekuwa nguvu ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimuunga mkono, asingekuwa hapo alipo sasa. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz. Isingekuwa nguvu za washikadau mbalimbali, Isingekuwa nguvu ya nini mashabiki, sidhani kama wangekuwa hapo. Furaha yao ni kuiwakilisha vizuri Tanzania, furaha yao ni kuendelea kuipeperusha vema bendera ya Tanzania katika anga za kimataifa, hasa kwenye upande wa muziki, na nguvu zao kubwa zaidi ni kuwekeza katika muziki mzuri na kuhakikisha tunapata kitu ambacho tunastahili, si sisi tu, lakini pia kizazi kinachokuja vile vile. So nimeona niliseme hili kwa sababu linaenda kuharibu sana nguvu na juhudi za wasanii wetu. Vipi wasanii wanaochipukia na wanaokuja kwa kasi zaidi? Kwa mfano tuna kina Chino ambao wamejitafuta, mtu ametoka katika kudance, mwisho wa siku akajitafuta na kuja kutengeneza career yake kwa namna nyingine ya tofauti kabisa. Tutawaambia nini ikiwa tunawavunja moyo hawa wasanii wengine ambao ni wakubwa? Akina Chino tutawaambia nini na tutawapa vipi nguvu ambayo wanastahili? Vipi wasanii wenye vipaji vikubwa ambavyo hawapewi support inayostahili, akina Ibra Nation, watu ambao wana nguvu na wana nguvu kweli katika tasnia hii ya muziki, lakini hatuwapi ile nguvu ambayo wanastahili, hatuwapi ile heshima ambayo wanastahili. Mwisho wa siku wanaonekana ni watu wa kawaida tu. Nadhani kasumba ya kupondea, kasumba ya kuzungumza vibaya, kasumba ama ile tabia ya kuona kila kitu ambacho msanii fulani akifanya basi hakina maana, labda afanye mtu fulani ife mara moja. Sawa, kila mmoja anatakiwa kushinda mechi zake. Ni kauli mara nyingi ambayo mashabiki mmekuwa mkiitoa kwamba Harmonize ashinde za kwake, Diamond Platnumz ashinde za kwake, lakini pia mnasahau ama mnajisahaulisha kwamba hawa wote ni Watanzania na wanahitaji support yenu, kwa sababu wanaposhinda wao inashinda Tanzania, wanaposhinda wao Bongo Flava ndio inayotambulika zaidi. Na ikumbukwe tu kwamba vipengele vya Bongo Flava vimekuwa vikiingia ama Bongo Flava imekuwa ikiingia katika tuzo tofauti tofauti. Hii ni dhahiri kabisa kwamba hawa hawa wasanii tunaowabeza, tunaowadharau, mwisho wa siku ndio wanaoitambulisha zaidi Bongo Flava kimataifa. Na kinachonifurahisha zaidi, wasanii hao hao ambao wanapigwa sana vita, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ndio wasanii hao hao wamewakalisha wasanii wenu pendwa huku Burna Boy, huku Asake, huku Davido, Tiwa Savage, Ayra Starr, moja kati ya kina dada ambao wanakuja kwa kasi sana, mtoto mdogo lakini anafanya mambo makubwa sana. So ni dhahiri kabisa kwamba na sisi tuna vitu vyetu vya kujivunia. Kwa Tanzania tuna mambo yetu mengi ya msingi na muhimu ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza katufikisha mbali sana, na tunaweza tukafika mbali kutokana na hiki ambacho tumekuwa tukikifanya hasa katika upande wa muziki. Binafsi na kuomba sana sana sana, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ondoka kwenye ile mihemko ya kupondea kila kitu kisa wewe ni Team Konde Boy, basi upondee kila atakachokifanya Alikiba, kila atakachokifanya Marioo, ama kila atakachokifanya Diamond Platnumz, Rayvanny na wasanii wengine. Eti kisa wewe ni Team Diamond Platnumz usipende chochote atakachokifanya Harmonize, atakachokifanya Kiba, ama atakachofanya msanii mwingine yeyote. Damn, hatutakiwi kufika huko na hatutakiwi kabisa kufanya mambo ya namna hiyo. Nadhani ni muda wa kuamka sasa na kwenda mbali, lakini pia kuwatia moyo na kuwapa nguvu wasanii wetu. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Mimi ni binadamu, kukosolewa na ruhusiwa, lakini uje na hoja za msingi. Chao.